Majina najulikana kama Peter Siku Karisa, also known as PDay Hurricane. Na mimi am the new director MCSK Coast Region, kuanzia Vanga mpaka Taita, toka Taita uchanganye na Bahari Hindi lote mpaka Lamu. Hili ni eneo langu la wasanii. Our mandate is only one, collect and distribute. So after collection, hawa wasanii wote nataka wacheke hawa. Wote hawa wacheke for the first time, kwa sababu wale waliokuwa pale walikuwa wakora, lakini tumeingia wenyewe sasa ili wasanii waanze kucheka upya. Na mnaweza cheka by the way.
Yeah.
Yes bro.
Leo tumeona hapa mmekuja leo kwa gavana na mko na wasanii kadhaa ambao mmekuja hapa. Labda specifically mmekuja labda kufanya nini?
Sisi kawaida yetu ama tabia yetu ama desturi ya wasanii wa Kilifi wote imekuwa ni kiongozi wetu yoyote ambaye ataondokewa, licha na sisi wenyewe hao pia huwa tunawatambua na tunataka tuende tuoneshe kwamba wasanii wako united na wameungana na wewe katika kuomboleza, kama ilivyokuwa wakati wa spika wetu Amason Jeffa Kingi alivyopoteza babake, tulishikana hivi hivi tukaenda tukaomboleza na yeye kile ambacho tulikuwa tumejigusagusa tukapata kumpatia. Hivyo hivyo ndo tumefanya kwa gavana wetu Mung'aro. Tumekuja tumekaa naye pale, tumeongea mengi na pia tumeomboleza na yeye, na nafikiri wasanii wamesikia raha kukaa na kiongozi wao, na hii ndio jamii ya pekee yake ya Kilifi, the larger family ya wanamuziki. Na wengine hawakuweza kuja kwa sababu unaweza ona usafiri wetu ulikuwa ni huu hapa, na kwa sababu hauwezi kuingia watu 70, basi ile namba iliyopatikana ndo tukaja nayo, lakini walikuwa wako karibu 100 walikuwa wako tayari kuja kuomboleza na gavana wao.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wote walikuwa aware kwamba leo mnakuja na ni vile tumekuja tu kuwawakilisha.
Of course wote walikuwa aware na walikuwa ready kukuja na walikuwa wametenga muda wao, ila kwa sababu hatungeweza kuja gari moja ije iende nyingine fuate nyingine fuate, tukaona tu wacha hawa waliokuja wa represent wale ambao of course roho yao iko hapa, lakini kwa sababu ya hali halisi hawako, lakini wako pamoja na sisi hapa wote wote wote. Yes.
Ujumbe wako kwa gavana ni upi? Najua umemwambia, lakini pia kwa gavana na pamoja na familia yake labda na pia wanakilifi wote, labda ujumbe wako ni upi?
Ya, ujumbe wetu kwa gavana wa jimbo la Kilifi Gideon Maitha Mung'aro ni kwamba sisi kama jamii ya wasanii, jamii ya watu ambao ni watungi, wanasema pole sana kwa kumpoteza baba yako ambaye ni baba yetu pia, kwa kumpoteza mzee wake ambaye ni mzee wetu, tunalia sote. Kwa hivyo wawe pole marafiki na jamii yote ya Mwamkare tunaomboleza nayo. Ndio.
Okay, asante sana. Confuser, una jambo la kusema?
Okay, mi kwa majina naitwa Janet Pendo Karisa, also known as Confuser J, msanii wa kike kutoka Kilifi. Mimi kwa niaba ya wasanii wote wa kike Kilifi, ningependa tu kusema tunapeana rambirambi zetu kwa gavana wetu mstahiki Gavana Maitha Mung'aro. Tunasema kwamba awe pole kwa kipindi hiki kigumu kumpoteza mzazi wake wa kiume, na tunasema Mungu azidi kumpatia faraja na awe pole sana. Hatuna zaidi ya kusema isipokuwa hiyo tu. Tunamwombea Mungu ampe wepesi wa kila jambo ambalo analiona gumu kwa sasa, na awe pole tena sana.
Si ndefu. Labda kuna mwingine ataongeza, labda very short.
Nataka niseme kitu kimoja kwa umma ama na watu wote. Si eti tumekuja hapa kwa gavana peke yake. Sisi wasanii tuko na desturi ya kwamba hata msanii mwenzetu likimpata huwa tunamvimba vile tumekuja kumvimba msanii. Group letu lina hiyo ratiba ya kwamba tunachangia msanii kama amefiliwa, ako na shida yote yenye inamkumba. So watu wasione eti tumekuja hapa kwa gavana peke yake, sio wasanii hatusaidiani. Sisi wasanii pia tunasaidiana sisi kwa sisi. Only that.
Na pengine dadangu amefanya mpaka ni mimi naambia tuko na wall inaitwa Kilifi Artist. Kama haujajiunga kwa ile wall, nafikiri kama wewe ni mkazi wa Kilifi, ipo haja kubwa sana ya kujiunga, kwa sababu linapompata na watu hapa wako hapa ambayo yaliwapata na wakaona watu wamesimama nao. Hata mimi nilivyofanywa operation ili jicho, hawa wasanii walinichangia more than 10,000 mpaka nikashangaa. So tuna hiyo desturi. Yes, so tunaambia kama wewe ni msanii uko Kilifi County na hauko kwa ile WhatsApp page, umechelewa sana.
Sasa msanii yote labda kwa kule nje angetaka kujua ana namba ni gani ama labda atamfikia nani ile ingie kwa ile page.
Tuko wengi hapa na kila mtu ni ambassador wa ile group. Unaweza kuwa na namba ya Confuser, unaweza kuwa na namba ya Gabriel Mwamuye, unaweza kuwa na namba ya Victor the chair wa bodi yangu, unaweza kuwa na namba ya Balewa pale the advisor, unaweza kuwa na Lalin Baluk, Clinton. Bora tu ukifikia mmoja wetu utaingia kwa ule ukumbi. Yes.
Of course kutakuwa kuna baadhi ya watu ambao watasema labda hawakuhusishwa kuja leo. Mnawaambiaje?
Swali zuri sana. Unajua nilikuwa nimefanya matangazo nikasema Ijumaa tutakuwa tunashikana wasanii wote wa Kilifi kuenda kwa gavana kuomboleza naye, na wengine walijoin kwa sababu I shared the link, the WhatsApp link, na watu wakaingia, lakini pia tukaahirisha kwa sababu ya mambo fulani, lakini leo tumepatikana, tumekuja huku. Kila mtu alikuwa aware, pengine wengine hawakuweza kwa sababu mambo ni mengi na watu pengine wameenda kazini, lakini tunashukuru waliojitokeza, si wachache, ni wengi sana. Kwa hivyo tunasema asante, tuendelee na mwamko huo huo na mwenendo huo huo. Nafikiri tutaigwa bado, nafikiri wasanii wa Mombasa hawajatufikia kufikia hapa, lakini mimi kwa sababu nasimamia jimbo lote la Pwani, hii nimeianza hapa kwa sababu hapa ni nyumbani, lakini pia tutafanya hivi na Kwale, tutafanya hivi na Taita na Tana River na Lamu mpaka kieleweke. Yes bro.
Okay, tukimalizia hii ni kando na siku ya leo, lakini ni kwa sababu nakuona hapa na wewe ni mdau mkubwa sana wa sanaa na unasimamia sana of course wasanii wa Coast nzima. Juzi Jalango alikuwa anafanya mahojiano fulani, akawa anazungumza, akawa anasema kwamba haamini kwamba mtu wa Kigiriama yote anaweza enda mbali. Of course ni mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenye ni influencer mkubwa sana, anajulikana sana, na zile kauli kuna baadhi ya watu ambao imewakata. Huenda ilikuwa ni jokes, huenda kweli ilikuwa ni comedy, lakini kuna watu walichukulia kwa uzito. Sijui wewe unaichukuliaje kwamba Wagiriama hawawezi enda popote?
Pengine mimi nilijibu hivi hili swala. Unajua kiburi ni cha kila mtu. Kiburi ni cha kila mtu. Kwanza kama umeangaziwa sana unaweza mea kiburi. Lakini pia sijalisikia hiyo tamko, sijalikalia, pengine wewe unaliongea. Wajua watu wa media ni wale wale, unaweza kuwa umelipitisha upande mwingine ile kutengeneza beef, lakini pengine nimwambie Jalango tu ya kwamba yeye alimsupport Masauti. Masauti ni Mijikenda ama alikuwa anamaanisha Mgiriama za tribe ama jamii moja yote. Lakini pia niseme anachoamini yeye si kila mtu kile anaamini. Kwa hivyo anaweza kuwa anaamini hivyo lakini sio hivyo. Watu walisema kwamba oh, Mijikenda Mijikenda, lakini now the fourth in command is our boy, our very own Amason Jeffa King from here Coast. So akisema hivyo ni taswira tu yake kama yeye, lakini haitu affect na haitukasirishi. In fact ni comedian.
Nikiongezea hiyo kusema pengine alitumia hilo kutaja Wagiriama akijua atakuwa attacked, pengine alikuwa na seek attention, kitu kama hiyo. But pia kama Jalango alisema hivyo akimaanisha, na huo ni ukweli wenye anaujua yeye, na hatuna time ya kwa tutamfight kumwelimisha kwamba Wagiriama tuko juu ama tunaweza, hatuna huo muda. So kama kwa kusema hivyo yeye nambariki na muingizia shilingi, aendelee. Sisi hatuna shida na hatuna muda wa kuwa tumsafishie ama yani tumuoneshe kwamba kama hiyo inambariki inampa pesa aendelee. Sisi hatuna shida na itu affect chochote. Tunajua sisi nafasi zetu ni gani na tunajua ni kitu gani tunaweza kufanya. So kama hiyo inampa amani yeye aendelee kuwa na amani, hatuwezi interfere na amani yake, ama vipi?
Lakini sisi tunachukulia kama content, kama mchekeshaji, kama ni comedy tu.
Kama mchekeshaji
Mnadhani kuna haja labda ombe msamaha labda?
Hakuna haja ya kuomba msamaha. Wajua anafanya content. Sasa content inaomba msamaha aje?
Ataomba wasamaha watu wangapi? Yeye ako sawa.
Akifeel amekosea aombe msamaha. Akiona akifeel like hajakosea, then it's okay.
Ni content. Tu inatosha.
Asanteni.
Bwana Gavana, la kwanza kabisa ni kwamba mimi nimekuwa nikijaribu kwa mapana na marefu kuhakikisha kwamba hii jamii inapata nafasi yake na inaheshimika katika jamii. Kile Mungu alichokifanya kunifanya mimi kama director wa MCSK hii Coast ni kama lile ombi langu lilitimia, kwa sababu kama nitaanza Vanga mpaka Lamu kwa sababu ya hawa, lazima nianze hapa nyumbani. Nimeona watu wanaenda kwa gavana, nikasema lakini hawa ndugu zangu hatujafika pale kirasmi kuomboleza na gavana wetu. Na mimi watu waseme wanachokisema, lakini yani roho yako mimi naijua vile ilivyo. It is for everyone. Wakujipendekeza wacha ajipendekeze, wakujipeleka kando ajipeleke, lakini gavana roho yake ni ya kila mtu. Yani tumeambiwa mfano hapa ya kwamba baba yule wa kando huwa anataka kujiheshimisha, anaweza hata fuliza akaleta mchango mkubwa, lakini wa siku Wa siku moja, lakini huyu baba aliyeko tayari ndo analala na wewe pale, anaamka na wewe pale. Mimi nataka nitumie hii fursa kukushukuru kwa sababu hata nilipokuambia gavana tunakuja kuomboleza naye, ulisema tutaonana. Na kweli pale tulikuwa tumeambiwa tutabaki nje kidogo, lakini hata ulivyoona wanaingia ukasema ah, waacheni wasanii waje. Na sisi tunashukuru gavana, na ikiwezekana hiyo siku ya mazishi najua kutakuwa busy sana. Nimesikia rais atakuwa hapa, yule former kwa sababu ni rafiki yako, Raila. Sasa najua itakuwa siku kubwa, hata pengine hautatuona, lakini jua tu tutakuwa tuko hapa hiyo.
Unanijua kisanii naitwa Lalin Baby. Nataka tumwambie gavana, gavana, sisi hatuna kitu, lakini tumejigusagusa kama wasanii. Kile kichache chetu chenye tuko nacho, tuomba Mungu akibariki na tukikupa kikakupe nguvu na faraja. Kahuna chitu chichi chichache bendo chehu chichi.
Asante. Unajua kuna yule alienda na milioni 1.